Ulienda kujinasa kwenye eneo gani ambalo liliweza kukuzuia
Kuzuia maana kule sisi kwa kwetu sisi maisha ilitupeleka chini ambapo palikuwa na uwazi. Kwa ile jengo kama juu likaja ikatufunika kwa chini ambao kulikuwa na nguzo zile ambazo bado zilikuwa bado imara, ambao ni maeneo ya dukani kwangu mimi, japo tulikuwa tumeshuka chini kidogo. Kwa ilikuwa maeneo ya dukani kwangu mimi ambao tukashuka chini kidogo ndo nafasi tukakipata pale. Kwa hiyo tukajikusanya tupo wangapi idadi, tukakuta idadi tukawa kama 26. Uzuri wake mle ndani kulikuwa kuna maji, kwa tukagawana maji tukanywa, tukabidi tuanze kuomba msaada. Tukiwa mle ndani tukabidi tuteuane viongozi, kiongozi awe nani, nikajiteua mimi mwenyewe, nikamwambia basi mimi nitakuwa kiongozi. Basi kabidi tukutafute, tuanze kuulizana kwanza huku na huku bwana, watafute nafasi ya upenyo wapi kuna mwanga. Wakatambia bwana huku ndo kuna mwanga kidogo tunauona. Tukabidi sasa kwenye ile upande wa mwanga ule, tukabidi tukaombe kule msaada. Tukabidi kufika kule tukaombea msaada pale. Tukatafuta kifimbo ambacho tukaonesha ishara, maana mkono ulikuwa huwezi kupita ile eneo kwanza kabla. Kwa hiyo tukabidi tuoneshe pale kifimbo, tukabidi tutumie kile kifimbo kuombea msaada. Kwa mpaka waokoaji wakafika pale wakaanza kuvunja, tukabidi tu organize.
Sasa kabla hujafika huko, wakati mpo ndani mule mkasema kwamba mmechagua viongozi kwa ajili ya kusimamia. Sasa mlikuwa mmechagua viongozi wa kufanya kazi gani?
Viongozi ilikuwa ni kwa ajili ya kucontrol ile pressure mle ndani, maana tulikuwa ni wengi. Kwa kila mtu anatamani kutoka, kila mtu analia kivyake. Sasa pumzi ilikuwa ni ndogo. Sasa wewe utalia sana afu mwisho siku tulikuwa watu 26.
Watu kama wangapi? Wanawake walikuwa wangapi?
Wanawake walikuwa 4.
Wanaume mlikuwa 21.
Ilikuwa 21, 22, wanaume 22.
22. Wewe ulivyokuwa unatoka, wakati unatoka, kuna watu ambao walitangulia kutoka au ulikuwa ndo mtu wa kwanza kuwaacha wenzako?
Mimi nilikuwa watatu kutoka mwisho kutoka, maana nilikuwa nishachagua kiongozi. Kwa hiyo tulikuwa tushakubaliana kwamba hapa watoke wembamba, watoke kwanza wembamba afu wafuata wanene.
Yale mazingira ni kwamba kile kifusi kilivyofunika pale kimefunika eneo kubwa, kwa maana hatuwezi kusema amepotea mazingira gani, lakini tunachoomba ni dua za Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anaweza kutujalia tukampata, inakuwa ni vyema zaidi.
Jina lake anaitwa?
Anaitwa Burigita Mwasamba Sanga.
Kwa wakati ambapo labda wakati ya ajali inatokea amfahamu kwamba alikuwa pamoja na mwenzie au hakuwepo naye pamoja?
Kwa ukweli kwamba tunafahamu kwamba walikuwa wote pamoja, hapana, ila kuna taarifa ambazo wanasema wao walikuwa wote pamoja dukani. Sasa hatuwezi jua katika ile purukushani, huenda alibahatika kutoka salama au alienda sehemu akanasa, kwa sababu serikali bado iko kwenye kuokoa, kwenye uokoaji. Basi tuendelea kumwomba Mungu, na sisi tunafurahi kama Mwenyezi Mungu ataweza kumjalia tukampata hata huyu mmoja akiwa hai, basi ni jambo jema kwetu pia.
Mpaka dakika hii leo majira ya saa 9 siku ya pili hamjapata kusikia taarifa yoyote tofauti na Neema ambaye tayari mshajua taarifa zake kwamba amefariki. Huyo ndugu yake mwingine bado hajapata taarifa mpaka dakika hii.
Mpaka dakika hii kwa kweli hatujapata taarifa yoyote, kwa maana hata ukisogea sehemu ya tukio kuwauliza wale askari waliopo pale wanakuwa ni wakali sana. Kwa hiyo maana wao ndio wanaookoa. Sisi tunachofanya ni kukimbilia mahospitali kwenda kuuliza.
Hii ni ya nani hii?
Naweza tukapata mwili leo.
Ya nani? Mnachukua leo?
Leo hii kabisa. Yani
Mnachukua sasa hivi? Nani alipiga DNA?
ameshaenda baba.
Ameshaenda.
Ameshaenda baba.
Mshakamilisha hiyo tu basi.
Akishatoka tu kule mnaondoka moja kwa moja.
Mnafika lini? Hapa Dar es Salaam. Tabora. Tuna hapa sasa hivi.
Sawa?
Lakini kibali mama kwa eti kibali cha hiyo unacho? Haya, kibali cha mazishi kipo. Tunakupa wenyewe hapa.
Mama gani?
Tunasubiri. Anaitwa Saidi Hussein Juma.
Dokta, hawa baba kupima DNA. Kwa hiyo ameshaondoka na Dr. Kiwelo kwenda kupima DNA. Kwa mwili huu kwa hapa, maana yake majibu yale yanasubiriwa ili waondoke nao.
Mpaka afike.
Mpaka
Wapeni hela za usafiri mpaka huko alizotoa Mama Samia, alafu wapeni na kibali cha mazishi.
yes. Baada ya DNA, kwa sababu Dr. Kiwelo maana yake jibu ndio Dr. Kiwelo.
Kwani hakuleta ile ambulance hapa? Ilikuwa wanakuja kupimia hapa.
Dr. Kiwelo amesema wataalamu wa station kule kule.
Kwa hiyo wameenda.
Wameenda.
Haya, wewe si upo? Haya, wewe utasimamia hii.
Haya.
Lakini andika, mnafika Nzega.
Ndio.
Andika Nzega na namba ya simu.
Ili kwa ajili ya mkuu wa mkoa.
Usiku leo unawaarifu wote wale. Jamani, huyu ni katibu tawala wa mkoa. Namwacha hapa kiongozi wa juu mkoani, Lazima hakikishe mmeondoka salama. Umeelewana eh? Mama Samia amewapeni nauli ya kufika mpaka Nzega. Kibali cha mazishi kikipo, hii tumeshalipia, kwa hiyo safari njema. Mungu awabariki njiani.
Naye pia.
Hawa si wanasubiri DNA sasa. Subiri waje malize kwanza.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, sio mtu watoto wangu, sio mtu watoto wangu. Bwana Yesu nakuomba.
Bado sijakaa sawa ndugu zangu, bado naumwa kwa kweli. Dua tu pia tuwazidi kuombea wale ndugu zetu wako huko hospitali, tuombee dua. Mwenyewe narudi kwanza hospitali, kula ishakuwa changamoto hapa. Tuzidi kuomba dua sana tu basi, Mwenyezi Mungu atujalie. Hicho ndo kilichobaki, haya mengine ni maneno ziada tu.
Habari zenu, kwa majina yangu ni Gladness Mwanga. Niko hapa kuwataarifu, kukanusha taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni kutoka jana ya kwamba nimefariki kutokana na ajali iliyotokea Kariakoo. Hizo taarifa si za kweli, hivyo naombeni mzipuuzie. Mungu wangu ni mwaminifu, mimi bado ni mzima wa afya kabisa. Na asanteni pia kwa wote ambao mnajali, lakini niwatoe tu hofu mashabiki zangu, ndugu jamaa na marafiki. Hizo taarifa ni taarifa zisizo na ukweli wowote. Mimi niko ni mzima wa afya. Asanteni sana. Chao.
Kilichoumiza wengi sana ndugu zangu wa Tanzania huku chini underground, cha kwanza ni kukosa hewa, yani hamna upumuaji mzuri. Halafu cha pili ni kiu, cha tatu ni njaa. Huku underground kulikuwa na watoto, kulikuwa pia na wazee ambao mtu huwezi kuhimili hali ya hewa. Kwa hivyo yote kwa yote tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta mitungi mbalimbali ya oksijeni kwa ajili ya upumuaji. Lakini tunashukuru raia wamefanya kila jitihada za kupasua hizi kuta ambazo ni ngumu kwa nyuma huku, ili tupate sehemu ya kupenya. Ukisikia ukuta unagongwa hivi, unapiga makelele ili wasikie kwamba tupo karibu na mazingira hayo. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kifo kinamsaka mwanadamu.
Au ni mtoto ambaye kidogo kwangu mimi ni yani kipenzi changu. Ni mtoto ambaye tulikuwa tunawasiliana sana. Kila siku asubuhi lazima nisalimie, lakini kwa bahati mbaya siku hiyo sikuweza kupata hata salamu zake, japo niliona aliingia status kwangu saa 12:56, lakini hatukubahatika, maana nilikuwa niko nje ya nchi kisafari, kwa hiyo sikuweza kuzungumza naye chochote. Mpaka sasa tunaendelea na juhudi za kumtafuta Bridget, hajapatikana, ila mwili wa dada yake umepatikana. Dada yake ambaye anaitwa Neema Eli Sanga. Huyu mdogo wake anaitwa Bridget Raia Mbembela, yeye hajapatikana mpaka sasa. Ndio.
Taarifa za yeye kupatikana ambazo kwa zinazungumzwa.
Taarifa zilizokuwa zinazungumzwa awali zilikuwa ni za uongo. Pia na mimi nilizipokea kama mlivyosikia ninyi kwamba wote wamefariki, lakini cha kushangaza ni kwamba ule mwili wa yule mwingine mdogo haujapatikana mpaka sasa. Ndio.
Kuna taarifa ambazo zinasemekana miili mingine ilipelekwa Muhimbili, mwingine akasema Mwananyamala, na sasa hivi hospitali hapa ya Amana. Pote imejaribu kufika na kuweza kuulizia, hakuna taarifa zake.
Kote tumefika, mwili wa marehemu, mwili wa mtoto haupo. Ndio.
Ombi lako ni lipi hasa na neno lako ni lipi kwenye hili?
Kwenye hili nimekuwa tu mtulivu na nikiendelea kuwa na subira, tukiendelea kuwa na subira kama familia kwamba serikali kwa kuwa wanaendelea kuokoa miili pale, basi huenda mwili wa mtoto wetu utakuwa huko pale.